بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1443 biidhnillahi ta'ala, kuanzia usiku wa leo na mpaka pale mtakapoambiwa, kutakuwa na silsila ya rudud ilmiya dhidi ya mmoja katika alhizbiyun wanaojulikana hapa Mombasa, ambaye karibuni amezungumza sana dhidi ya da'wa salafia tasrihan wa talmihan. Kwa wale wenye kufahamu wajua huyu hawakusudia watu fulani. Ikafikia hali mpaka kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengi na mengi katika yale ambayo mutayasikia biidhnillahi ta'ala kwa sauti yake mwenyewe. Lakini kabla ya kuingia katika kuanza kuzungumzia maudhui ya leo, maudhui ya leo ni nani Yusuf Abdu? Kwa wale ambao hawamjui, nani mtu huyu? Lakini kabla sijaingia huko, kuna nyufa nataka nizibe kabisa, sababu tuishi katika jiji la Mombasa. Mombasa kila mtu mwanachuoni. Kesho inshallah mtakuja kusikia watu wakizungumza, kusikia huko. Sasa kabla hawajazungumza, nataka nianze mwanzo kuziba zile nyufa, ili wewe msikilizaji upate hoja pia, usije ukae kwa mahali ukabanwa. Jambo la kwanza nitatanguliza kulizungumza, الرد على المخالف والتحذير من أهل البدع من أصول أهل السنة. Ni muhimu kwa Muislamu kufahamu kuwa hili jambo tuliloliketia leo ni msingi katika misingi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwarudi wanaokhalifu sunna na wanaokhalifu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kutahadharisha watu kutokamana na watu wa bid'a ni msingi katika misingi ya ahli sunna. Na hili lina dalili. ذكر الإمام مسلم في مقدمة الصحيح عن عائشة رضي الله عنها قالت: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب Mtume sallam aliisoma hii aya mwanzo mpaka mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuteremshia kitabu hichi, ndani yake kuna aya muhkam zenye maana iliyosahali kufahamika. Hizo ndizo msingi wa kitabu hiki, na ziko nyingine ambazo zajulikana kama mutashabihat, zinazotatanisha, maana huwezi kuzifahamu mpaka urudi katika muhkam. Ama wale ambao nyoyoni mwao kuna upotofu wanafuata zile mutashabihat kwa kutafuta fitna na kutafuta maana yake, na wala hakuna anayefahamu maana yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale waliozama katika ilmu husema sisi tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu, lakini hawakumbuki haya isipokuwa wenye akili. Mtume sallam alipoisoma hii aya, Aisha sema qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhum, mkiwaona wale wanaozifuata fuata hizi aya ambazo ni mutashabihat zenye kuwakanganya watu, hazifahamiki wazi mpaka urudi katika zile zilizo wazi. Faulaika alladhina samma Allahu, hao ndio aliyowataja Allah katika hii aya, fahdharuhum, basi jitahadharini nao. Kwa Mtume sallam hapa akatahadharisha kutokamana na kila anayezua katika dini, sababu wao ndio wanaofuata mutashabihat. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kuna maneno ambayo mara nyingi nayataja katika mihadhara mingi, hata muhadhara wa mwisho tuliyataja, lakini nitayarudia leo kwa faida. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة. Pia mfano wa hawa maimamu wa bid'a ambao wana itikadi zinazokhalifu Qur'ani na Sunna au ibada zinazokhalifu Qur'ani na Sunna, fa inna bayana halihim wa tahdhir al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin. Hakika kubainisha hali yao na kutahadharisha umma kutokamana nao ni wajib kwa itifaki ya Waislamu wote. Kwa hiyo kwa mfano kesho mtu akakujia, sasa mambo gani yale? Mwambie sijui kama wewe uko katika hii. Manake ni wajibu kwa itifaki ya Waislamu wote, hawakukhtalifiana kuwa ni wajibu kutahadharisha watu kutokamana na watu wa bid'a. Hakuna ikhtilafu, hakuna ikhtilafu kabisa katika hili. Kwa maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah, hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, kaambiwa Ahmad ibn Hanbal, الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. Yule anayeswali, mtu yuwaswali, afunga, afanya itikafu, apendeza zaidi kwako wewe ama yule anayewazungumza watu wa bid'a? Hili swali leo kama utaliuliza leo kwa Waislamu utapata majawabu ya ajabu sana. Sikia wengine wakwambia si afadhali huyu waswali wafunga, watakia nini mambo ya watu bwana? Hii bid'a, hii sunna, mwatakia nini nyinyi? Ndio maana utaona wale mukhadhila katika wanaonyeshiwa vidole kuwa na wao pia ni watu wa sunna na wala hawako katika sunna, utaona kwao huhudhuria kila aina ya watu, Khurafiyun wako pale, sijui dhehebu gani wako pale. Kisha wakitoka wasema mashaallah, haingilii mtu bwana, azungumza ilmu tu peke yake, haingilii mtu kabisa, mambo mazuri kabisa. Leo waambiwa jiwe la Kaaba liko saizi hii, likabebwa hivi, likabebwa vile. Oh, mashaallah, ilmu kubwa hii. Si ndio watu wa Mombasa upenda hivyo? Ama akazungumza mzungumzaji pale akaanza kuleta mambo ambayo watu hawayaelewi. Kwa mfano hapa nianze kufanyia i'raba, hii ni fa'il na hii ni maf'ul na hii ni kadha, hii ni mubtada na hii ni khabar. Basi watatoka watu pale, sikia vyombo hivyo, hatukuelewa lolote, mambo makubwa. Ndio Mombasa hiyo. Na wale washajua kuwa watu wetu wako namna hiyo, kwa hivyo wawapeleka hivyo. Ndio utakuta kuwa neno moja katika aya la tafsiriwa mwezi mzima. Du, lahu ma fi samawati, samawati mwezi mzima. Kisha usikia hiyo, kumbe ametolewa huku akapelekwa kule, akatolewa kule akapelekwa huku. Ndio ilmu hiyo, ndio ilmu iliyo Mombasa. Ama kuzungumza ahlul bid'a, aonekana huyu mtu atokea wapi? Lakini lipi jawabu la Imamu Ahmad, imamu ahli sunnati bihaq? Wasemaje katika hawa wawili, anayeswali, afunga, afanya i'tikafu, lakini hawazungumzi watu wa bid'a, na mwingine awazungumza watu wa bid'a. Faqala, akasema, idha qama wa salla wa'takafa fa innama huwa linafsihi, akisimama akaswali akafanya i'tikafu, faida yake yamrejelea nafsi yake yeye. Wa idha takallama fi ahli albid'i fa innama huwa lilmuslimin hadha afdalu, na akiwazungumza watu wa bid'a manfaa yake yarejea kwa Waislamu wote. Kwa hiyo huyu wa pili ni mbora zaidi. Fabayana anna naf'a hadha 'amun lilmuslimina fi dinihim min jinsi aljihad fi sabilillah. Kwa kabainisha hapa kuwa manufaa yanayotokamana na huyu ni yenye kuenea Waislamu katika dini yao, kwa hivyo ni katika jihad fi sabilillah. Idh tathiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi wa daf'i baghi haula'i wa udwanihim ala dhalika wajibun ala alkifayati biittifaqi almuslimin. Kusafisha njia ya Allah na dini ya Allah, sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzuia dhulma na uadui wa ahlul bid'ah ni wajib ya kutosheleza kwa itifaqi ya Waislamu. Bimaana huyu bwana alivyokuwa akizungumza dhidi ya ahli sunna, lau kama tutanyamaza sote tutaingia kwenye dhambi, sote tutaingia kwenye dhambi. Kwa nyinyi si wa kukaa chini na vigaro mkaanza kuwazungumza wanaojibu ahlul bid'ah. Shukuruni, manake mngekuwa katika madhambi, mngekuwa mapata madhambi lau kama ahlus sunna hawatasimama kujibu shubuhat za ahlul bid'ah. Na hili muhimu sana lifahamike, sababu katika mujtamaa wetu waonekana wanaowazungumza ahlul bid'ah ni watu ambao hawana kazi ya kufanya. Kumbe mtu hafahamu kuwa yule anayezungumza pale Allah amemjaalia ni sababu ya wengine wasipate dhambi, kwa sababu ni wajib kifai. Asipotosheleza Muislamu katika jambo hili, wengine watabeba madhambi, waliyadhu billah. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i darari haula'i lafasada ad-din, lau kama si wale ambao Allah huwasimamisha kuzuia madhara ya watu hawa, basi dini ingeharibika, dini ingeharibiwa. Yani watu wangeongeza mambo katika dini mpaka dini ikaharibika. Wakana fasaduhu a'zam min fasadi istila'i al-aduwi min ahli al-harb, ikawa ufisadi wake Mtu wa bid'a ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa kutawaliwa na adui katika wale wanaopiga vita Uislamu, jambo ambalo wengi katika watu hawafahamu. Fa inna haula'i idha stawlaw lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-din illa tab'a. Wakitawala kufar na maadui wa Uislamu nchi za Kiislamu, ule uharibifu waja baadaye, si moja kwa moja. Wa amma ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtida'an, ahlul bid'ah wao waharibu nyoyo za watu mwanzo tu wanapokutana na wao. Kwa maneno haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa kweli yatupa nguvu kwa hili jambo tulilosimamia ni jambo la kheri ambalo ahlus sunna wamelisimamia, jazahumullahu khairan, katika kuwatosheleza Waislamu, jambo ambalo lau kama lingeliwachwa kabisa umma ungepata dhambi. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri yasema, fakashfu aurati haulai wa bayanu fadhaihim, kule kufichua aibu za hawa watu na kubainisha fedheha walizokuwa nazo, wa fasadi qawaidihim, na ubovu wa misingi walionayo, min afdalil jihadi fi sabilillah, ni katika bora ya jihad fi sabilillah. Imeshinda hata aljihad bisayfi wasinan. Kwa nini? Kwa sababu jihadi ya kutumia silaha kila mmoja aiweza. Aweza kuwa mtu hakusoma lakini ana nguvu zake, aweza kuingia akatetea dini. Lakini jambo ambalo lahusiana na ilmu, wanaosimamia ni wale ambao wamesoma, na sio kila mtu aweza kufanya kazi. Na ndio maana Ibn Qayyim akasema min afdalil jihadi fi sabilillah. Na katika kuonyesha umuhimu wake ili jambo, Al-Sheikh Al-Imam Muhammad ibn Ibrahim Al-Sheikh rahimahullah, Mufti Najd, mwalimu wa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhima, ana maneno mazuri yasema, wa hahuna amrun hamun yasihu an yusrafa fihi min az-zaka, mpaka kafikia kusema kuwa zaka katika wale wanaostahili kupelekewa ni tulab al-ilm, na katika njia ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwarudi ahlul bid'ah. Akasema wa huwa i'dadu quwwatin maliyatin lid-da'wati ila Allah wa likashfi ash-shubahi 'an ad-din, kuandaliwe nguvu ya kimali kwa ajili ya da'wa, kulingania watu katika njia ya Allah na kufichua shubha kutokamana na dini. Wa hadha yadkhulu fil jihad, na hii yaingia katika jihad fi sabilillah. Hadha min a'zami sabilillah, bali akaita ni katika jihad fi sabilillah, hii ndiyo bora na kubwa zaidi. Bimaana mali ya zaka yaweza kuchukuliwa kuchapishwa vitabu ambavyo vimerudi shubha za ahlul bid'ah, kwa mfano kusimamia maduati waende katika kufanya da'wa, yani kuandaliwe nguvu za kimali katika kuwarudi ahlul bid'ah na kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wanaovioni wamefikia hali kama hii, ni kuonyesha ule umuhimu wa hili jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ulikuwa ni utangulizi, na biidhnillahi ta'ala katika kila kikao tutakachokaa tutatanguliza kitu ili kusafisha njia, kisha ndio tuendelee. Muhadhara wa leo wa kwanza, sallallahu at-tawfiqa was-sadad, la hawla lana wala quwwata illa billah. Ni nani huyu Yusuf Abdi? Nitajaribu kuzungumza kwa uadilifu kabisa, sitazungumza kitu ambacho sina ilmu nacho, na kile ambacho ninashaka nacho nitaachana nacho.
Huyu bwana ni mkazi wa hapa Mombasa, ana umri takriban wa miaka 45, kijana mdogo. Katika mwanzo wa maisha yake na masomo ya msingi, usishtuke mmekusoma kweli kweli, wallahi. Wiki mbili silali na kusoma kisawasawa, wala usiwe na wasiwasi. Katika utotoni mwake alikuwa akisoma Mtwapa pale. Kuna maraki sitotaja majina, lakini alisoma Mtwapa pale. Kisha akajiunga na chuo cha Mahad Kisauni, wafahamika Aqsa, akasoma mpaka Rabi' Thanawi. Kumaliza kwake sitaki nikuzungumzie, lakini baada ya hapo akapata nafasi akapelekwa Sudani kwenda kusoma, mpaka mshinda, akarudi Mombasa. Na kipindi alichokaa Sudan ni kifupi sana, sina haja ya kutaja. Mara nyingi wao hutaja wakasema yule ankwenda Yemen miezi 6, mwataja sana. Huyu mwenzenu je, ankwenda Sudani miezi mingapi? Tajeni. Mahizbi muulizeni ankwenda Sudani miezi mingapi, hawajibu. Na mimi sikwenda miezi 6, ni urongo. Kila siku nawaambia ni uongo huo. Na lazima uwaambie, siwaambii lakini si 6. Allahu musta'an. Kadhaba wallah, kadhaba. Akarudi hapa. Mwanzo mwanzo alikuwa na kundi la Khawarij, na hii nitakuja kuizungumzia maudhu khas siku nzima, tazungumzia ukhawarij wa huyu bwana. Maana mpaka leo anao, si ati amesafishika. Nakumbuka akitoa hutuba siku za Eid pale stadium pale, wakati alipotoka Sudan, kawa yopewa hutuba pole pole. Na watu wa kwetu ukiwa na ufasaha wa kuzungumza Kiswahili basi wewe ushakuwa nani? Ushakuwa shekhi. Akawa imamu katika sehemu ya Mtwapa kipindi pale. Mwaka 2005 akapata kazi Masjid Taib Nyali. Sasa hivi kuna mwanafunzi wetu yuko pale ndio imamu. Yeye ndo akachukuliwa imamu pale. Pale mahali pakawa hapamweki vizuri. Pale Taib pale ukikaa siku ya Ijumaa waongojea watu waje. Na wao washazoea nini? Jamhara. Akakaa pale mpaka takriban mwaka 2010, 11 ukajengwa Masjid Ibrahim Ganjoni. Kwa kuwa kule mshahara ni mkubwa zaidi na ni kwa watu wengi zaidi, jamaa akatafuta ajira. Na hivi ndivyo walivyo mahizbi, si yeye peke yake. Mahizbi wote wakiitwa msikiti mwingine kuna mshahara mkubwa zaidi waondoka. Na waambieni ambao msimamia misikiti, ikiwa imamu wako ni hizbi, jua hivyo. Akiitwa msikiti mwingine ambao una mshahara mkubwa zaidi, awache ule msikiti, ndio kwa sababu malengo yao si da'wa. Ma hum haula ad-da'wa ya ikhwani, wallahi ma hum haula ad-da'wa. Watu wako kibaruani tu. Siku moja hapa nakumbuka nilizungumza kuhusu kuuza khutba za Ijumaa. Jamaa huitwa misikitini wakapewa sinia biriani, msione na wafanyia mzaha, wallahi alazim hadha hasil ya ikhwan. Sinia biriani msikiti, sinia biriani na shilingi 1500 2000 khutba ya Ijumaa. Watoa kisha waingizwa hoteli wala sinia biriani kisha waenda zako. Nikazungumza hapa nikamwambia hii makosa mmefanya biashara nyinyi, ndio maana khutba hazina baraka. Nikaandikiwa message na mmoja, wewe shekhi wataka tule wapi? Wallahi alazim, mmoja andikia message, wataka tule wapi? Hamkuacha mpaka hizo pia mwazingilia bana. Mako biasharani. Katoka hapa akaenda Masjid Ibrahim. Pale Taibu wakaweka khurafi badala yake. Sitaki kuingia into details, lakini pakawa na khurafi pale.
Jamaa wako tayari kuacha msikiti kuwe na imamu khurafi, lakini waondoke, wala habari hawana. Kwani wawajali nyinyi Waislamu? Wallahi hawana habari na nyinyi. Kama wana habari na nyinyi wangekaa chini wakawasomesha. Twapiga kelele kuanzia huko nyuma, jamani somesheni hata kama alqawaid al-arba'a, siku tatu nne tusomesheni, hata siku moja hawajawahi kusomesha mwanzo mpaka mwisho, hata siku moja. Ilipofika mwaka wa 2019 hivi, jamaa akatoa khutba, na ile khutba iko kwenye YouTube. Akashambulia sana viongozi wa nchi za Kiarabu kwa lugha ya kejeli, mtaisikia nyinyi pamoja. Wenye msikiti wakaona huyu hatufai hapa. Sikwambia na chembe chembe za ukhawarij. Akafukuzwa pale, hakutoka pale, akafukuzwa pale. Akafukuzwa mwaka 2019. Sasa baada ya hapo akawa hana msikiti sasa. Azunguka msikiti huu, aitwa msikiti huu, aitwa msikiti ule. Na kuna misikiti mingi ya Mombasa sasa hayamtaki tena. Na watu ukimwona nkwenda basi ampita mlango wa nyuma. Lakini wenyewe hawamtaki. Sasa hapa kwa vile ashafahamika, nasikia kuna misikiti nje ya kuvuka iwatoa khutba huko, anashambulia kweli kweli watu wa sunna, shambulia vibaya sana. Mutasikia wenyewe haya maneno ninayozungumza, nitayatilia mkazo kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe na sauti yake. Kohoni Yusuf Abdi alianza kuwa ni imamu wa msikiti, kisha akapanda daraja, yeye mwenyewe akajipandisha daraja, akapanda daraja akawa shekhe, sababu shekhe ni daraja ya juu kidogo. Hebu mpe audio ya kwanza kwa simu zako, audio namba 1.
Kazi tulionao sisi leo na maal asafu sisi mashekhe, sisi mashekhe, sisi mashekhe.
Msikia yeye nani? Shekhe. Mimi sijaona mtu duniani shekhe ajiita shekhe, wallahi ana mara aita, sijaona mtu kikweli ni sheikh ajiita. Na nyinyi kama mtaka ushahidi niliyosema, nendeni kasomeni vitabu vya maulama. Mwisho yuandika wakatabahu, angalia kama kuna mmoja ameandika sheikh fulani. Na ni ulama, watu wakubwa katika ilmu, lakini huwezi kumuona mtu ajiita jambo hilo. Nakumbuka tukisoma Yaman, mtu akisema sheikh, wallahi waweza kuacha kitabu chini ukaangalia nani, kwa ile heshima watu walionao ya mtu aitwa sheikh, yani daraja ya juu kabisa ya ilmu. Lakini yeye asoma Sudani, Sudani atapunda pia sheikh. Unajua kweli wakitaka kumwamsha punda, ya sheikh, ya sheikh, hivyo. Sasa sijui kama ameathirika na kule ama vipi. Sisi mashekhe si naona mtu ajiita shekhe, lakini hili likawa halijamtosheleza yeye, akaona apande daraja ya juu zaidi, ajiite ni katika maulama, si mafahamu. Ila shekhe likawa ndogo. Nafikiri alighurika na wale watu wanaosali Masjid Ibrahim, ni kwa sababu uko katikati ya mji, watu wengi wako ofisini pale, hawana mahali pa kwenda. Sasa ukiona wanjaa wankuja kuswali Ijumaa yao ende zao, lakini wewe ukaona umepanda daraja ya alim. Hebu nipe audio namba 2.
Na mimi namwambia anayejua na asiyejua leo ajue, ikhtilaf zetu sisi maulama hata kama ziko hazitufikishi daraja ya kuchukiana na kuuana abadan. Ikhtilaf zetu sisi maulama hata kama ziko hazitufikishi daraja ya kuchukiana na kuuana abadan.
Yeye ni katika nani? Maulama. Tumpandisha sasa maulama. Yeye ni katika maulama, ampanda daraja sasa, nikuwa ni katika maulama. Si mnataka kumjua Yusuf Abdu nyinyi? Hamumjui nyinyi. Yeye ni katika maulama. Wallahi balaa, kuna katika balaa za chekesha.
Yaani hivi hapa kwetu kuna mtu astahiki kuitwa huyu ni katika ulama? Hata tulab alilmi ya akhi, jitahidi katika kutafuta ilmu, wajipandisha daraja mpaka sisi maulama. Wewe na nani? Wewe na nani maulama? Yani ikiwa huyu ni alim, wallahi tutaipigia ilmu takbira 4 tukaiziki, ikiwa huyu amfika katika daraja ya maulama. Maal asaf, leo utawaona wakitokwa na mapovu kwa midomo yao, wakipiga kelele, wajiita masalafi. Fala tuzakku anfusakum, kuna tazkia mtu yajisifu nayo zaidi ya kujiita yeye ni alim. Mshaona hii jambo kama hili kwa mwana wa chuoni yoyote duniani ajiita mimi ni katika maulama? Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah, kuna kitabu aliandika kikachapishwa kontena nzima. Kile kitabu kitolewe bure. Kikija kile kitabu, mtu wa kwanza kupewa ni yeye kabla kijatolewa. Akiangalia imeandikwa Al-Allamatul Muhaddith, si yeye aliandika Al-Allamatul Muhaddith. Akasema wallahi la arda, siridhi mimi kuitwa Al-Allama wala Al-Muhaddith. Akawaita wanafunzi na watoto wake, kitabu kimoja kimoja kifutwe, neno Al-Allamatul Muhaddith likafutwa, ndio vitabu vitolewe. Haulai humul ulama, haulai humul ulama. Sheikh Saleh As-Suhaimi, na ili mimi nilikuwepo pale Masjid an-Nabawi, amaliza darsa atoka hivi, mimi niko karibu na yeye, kuna mzee mmoja muita ya Sheikh, ambaye la la lastu sheikhan, ana akhu, qul ya akhi. Allama mufti al-Madina, sasa hivi ni mufti al-Madina, ampewa mansib ya ifta ndani ya mji wa Madina. Si mafahamu, ni kama kusema yeye ndio marejeo ya watu wa Madina pale ifta, na akataa kuitwa nani? Ash-Sheikh. Namwambia mtu qul li ya akhi yakfi ya akhi. Tawadhu walikuwa nao ulama. Hadi huu bwana, tumekupa wana wachuoni, akajishukisha mwenyewe. Sasa nkuwa nani? Sikiza hiyo audio inayofuata ya tatu.
Jina langu ni Yusuf Abdo, naishi Mombasa na ni daia, ni mlinganizi na pia ni munshid. Na mfumo wa anashidi wa kiaina hii inawezekana mimi ndo nilianzisha East Africa. Biikhtisar shadidi, yani huu ndo utangulizi.
Sikiza utangulizi huo. Hii ndio hali yake ya mwisho iliyofika. Kwa nani? Munshid. Munshid ni mwimbaji, anaimba gospel kama vile wale gospel, yani nyimbo za kidini, yani wazita. Amekuwa munshid. Kwa tushamvua, hayuko tena kwenye ushehe wala mwanzo anaanza imamu, shatoka ushehe ameuacha, amekuwa alama alim, ameuacha kuwa alim, sasa amekuwa nani? Munshid. Kwa hivyo kuanzia sasa tutamuita msanii tukiwa tuendelea, sababu ndiyo daraja ya mwisho aliyojiweka yeye. Mwanzo tufahamu kitu kimoja, huku kujisifu sifu, mimi fulani, mimi ni daia, mimi ni kadha. Siku moja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alijiliwa na kundi la watu, akamwambia mmoja katika wao, man sayyidu alqaum, katika nyinyi nani ndiye bwana wenu, yani mkubwa wenu? Yule bwana hapo hapo akasema, qala ana. Man sayyidu alqaum? Qala ana, mimi. Qala law kunta kadhalika lam taqul, ungelikuwa wewe ndio bwana mkubwa wa kaumu yako usingesema hivyo. Hakuna mtu ambaye ni mkubwa yojisema hivyo. Mwanzo washazoea ule ukubwa, wale wakubwa. Watakia nini kujisifu mimi mkubwa ama nini? Wajulikana mkubwa. Kwa hiyo huyu bwana tumemtambua kuwa mwisho wa kuisha amekubali kuwa nani ni munshid, ni mwimbaji tu, msanii, kwa maneno yake mwenyewe. Sasa Je, yeye ni mtu wa aina gani? Unajua mtu wa aina gani? Audio namba 4.
Kivitendo Abu Shuraim ni ahlu tariqa, yeye husoma maulidi, yeye husoma khitma, yeye husoma qunut katika salatu alfajr. Mimi Yusuf ni ahlu sunna kama vile yeye ahlu sunna, lakini ahlu sunna mimi twaitwa mawahabi kwa jina la kuweza kueleweka haraka haraka. Mimi sisomi kunuti katika sala alfajri, wala mimi sisomi maulidi, wala mimi sisomi khitma. Lakini niliona kwamba haya hizi tofauti zetu hizi mimi hazinipingi kuweza kuwa kitu kimoja, na nimetaka niwe ni mfano mimi, na nimejaribu na nimeona wallahi ni mtu mzuri sana, na tumeweza kushirikiana tukafanya mambo mengi sana, mpaka siogopi kusema mimi najifaharisha kupata rafiki kama Abu Shuraim kuweza kuwa pamoja naye katika shughuli zetu.
Msikia? Abu Shuraim ni khurafi, yuko naye ashirikiana naye. Lakini sasa mtu kama huyu ni mtu wa aina gani? Kabla sija kwenda mbele, hebu nipe pia audio number 5 alafu ndio nianze.
Kikubwa mwanadamu anachokimiliki ndugu zangu ni huria ya ubongo wetu. Mabongo yetu ndugu zangu hatujayatia kwenye sanduku tukayafungia kufuli, wala siumpi mtu ubongo. Ni afadhali nitawaliwe kiwiliwili, lakini sitawaliwe akili, kwamba fulana nilisema na mimi lazima niseme hivyo hivyo. Hii akili faida yake ni nini?
Ni mtu ambaye atanguliza akili yake hata juu ya nusus au juu ya fahamu ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Naomba mfanye subra, mimi nitasoma maneno hapa ni marefu kidogo, lakini yana faida kubwa sana, ya Sheikh Hamud At-Tuwaijiri rahimahullah. Yasikilizeni makini, mimi sijamhukumu, hatahukumiwa na wanaovyuoni. Yeye ni mtu wa aina gani? Qala al-allamatu Hamud At-Tuwaijiri rahimahullah, al-aqlu fi bab al-hubb wal-bughd wal-muwalat wal-muadat aqlani. Yasema atumie akili yake. Sheikh Tuwaijiri yasema akili katika mlango wa kupenda na kuchukia, kunusuru na kufanyia uadui, ziko akili za namna mbili. Sasa mimi nitasoma hapa, alafu wewe mwenyewe utasema yeye yake ni ipi katika hizi mbili. Hakuna ya tatu, ni hizi tu. Na Sheikh Tuwaijiri atanukuu maneno ya al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika haya mambo. Ahaduhuma aqlun musaddadun, kuna akili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipa tawfiq akaiongoza, muwaffaq, iliyofikishwa, qahirun lilhawa wan nafsi al-ammarati bis-su, iliyo na nguvu juu ya matamanio ya nafsi inayoamrisha maovu. Qad istanara binuri al-iman, imeng'aa kwa nuru ya iman, wasara al-hakimu alayhi kitab Allah wa sunnat rasuli sallallahu alaihi wasallam, ikawa inayohukumu ile akili ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فهذا العقل يقتضي من أصحابه أن لا يقدموا على طاعة الله تعالى وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم شيئا أبدا. Akili hii yampeleka yule aliyenayo akili kama hii awe hatangulizi chochote juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويقتضي من أصحابه أن يحبوا في الله. Na akili yampeleka mwenye kuwa na akili katika kupenda kwa ajili ya Allah, wayubghidhu fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah, wayuwalu fillahi wayuadu fillah wayu'tu lillah wayamna'u lillah, wachukia kwa ajili ya Allah, wapenda kwa ajili ya Allah, wafanya uadui kwa ajili ya Allah, hutoa kwa ajili ya Allah na kuzuia kwa ajili ya Allah. ويسارع إلى كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال, na yakimbilia katika kila anachokipenda Allah na kukiridhia katika matamshi na vitendo. Sawaan radhiya an-nasu au sakhitu, iwe sawa watu wataridhia au watakasirika.
La ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, hawajali lawama za mwenye kulaumu katika njia ya Allah. Wama aqal ahl hadha al-aql fi hadhihi al-azman al-mudlima, na ni chache zilioje akili hizi katika watu wa zama hizi zilizo na kiza. Hii ni akili ya kwanza ambayo haiendi isipokuwa kwa qala Allahu qala rasuluhu, hata ikiwa neno la Allah na mtume wake litakwenda kinyume na vile anavyotaka yeye, yeye atafuata. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kwa haendi kulingana na matamanio ya nafsi, aenda kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam walivyomuelekeza. Wal aqlu al-akhar, na kuna akili nyingine. Sisi tuambiwa akili zetu tumetiliwa kwenye masanduku. Kuna watu wengine zimewekwa paruanja. Hebu niwaulize, kama wewe una akili, ile iliyowekwa kwa sanduku si ndio inahifadhika? Ile iliyowekwa kwenye paruanja hivi, hata vumbi la punda pia akipita ingia ndani pale, wakipita watu unaingia vumbi ndani pale, ndio ukaona subhanallah. Wallahi mimi nimeshangazwa na kitu kimoja. Huyu bwana huwezi kumsikiliza dakika 10 awe hakuzungumza neno linalokhalifu sheria. Yani wakati namsikiliza mara nyingi na ikhwa wakimtumia zile audio, mpaka mwisho anasema huu mtu aina gani? Lakini yani wewe waweza kupanga kuwa labda nitazungumza siku mbili tu, huyu atakazungumzwe ana madudu makubwa kweli kweli, mtasikia huyu jamaa ana balaa, wallahi balaa balaa. Subhanallah, binadamu we kama huna ilmu ya akhi, kaa kimya, bora kwako kuliko kujibebesha madhambi ya watu ambao hawafahamu kawaelekeza siko. Wal aqlu al-akhar, nimesema maneno kidogo marefu lakini asikilizeni. Aqlun ma'ishiyun nifaqiyun makhdhul, akili ya kimaisha maisha, yani madi ya kinafiq ambayo imenyimwa tawfiq. Qad qaharathu an-nafsu al-ammaratu bisu, imeshindwa na nafsi yake inayoamrisha maovu. Wa asarathu al-hudud ad-dunyawiyya, kafungwa na mambo ya kidunia na hudud za kidunia. Washahawatu an-nafsiyya, na shahwa za nafsi. Wasara al-hakimu alayhi al-hawa, ikawa ile akili yahukumiwa na matamanio ya nafsi. فمحبته لهواه وبغضه لهواه وموالاته لهواه ومعاداته لهواه وبذله لهواه ومنعه لهواه. Kinyume na wale sasa, kupenda apenda kwa matamanio ya nafsi. Kama ni mkweli huyu, si yeye wasema kuwa umoja umoja, mbona masalafi washambulia ule umoja wako, mbona usahau? Mbona huo ukizungumza masalafi wao mkali sana wewe? Wasahau kama ni wewe ulisema kuwa watu watakana waambizane kwa hikma. Ni hikma jamani kuwashambulia kila siku salafiyin jamani? Ama waona ni wanyonge, yani umetafuta katika saha we ukaona wanyonge masalafi. Na siku zote tuwaambia masalafi mfano wao ni kama nyoka, ukimtizama iwang'ara, lakini wallahi ukigusa wewe utakufa. Hii da'wa shekhe aliyekuja nao ni Mtume Muhammad sallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kupambana nayo da'wa. Wallahi, na sisi tuzungumza, sisi hapa tuzungumza tunukuu maneno na uvione. Na wao kubwa ambalo wadanganya nao wale wanaowasikiliza, utamsikia atazungumza. Kwa mfano, watu wamesikia kuna fujo baina yetu na watu wengine, yani kwa mfano azungumza kuhusu anashid, kusihi kwake au kutosihi. Kuna wenzetu wale watupinga au wanaopinga wajua nani? Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, Mufti wa Saudia, Sheikh Saleh Ali Sheikh, Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Rabi', Sheikh Ubaid al-Jabiri na wengineo katika maulama wakubwa, Al-Luhaidan rahmatullahi alayhi na wengineo. Atasema sisi na wenzetu, wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe, mbona wafanya? Fastakhaffa qaumahu faata'u, wawafanya wasikilizaji wako ni wajinga namna hiyo bwana. Na nyinyi ndugu zanguni, msikubali kufanywa wajinga namna hiyo. Yani yeye waifanyia ile khilaf kama ambaye ile fatwa ya kusema ni haramu jambo hili imezuliwa zuliwa tu majengo majengo huku wapi huku watu mtaani mtaani tu, yani wamekaa wakaona bwana yule yuwafaidika bwana, wao jamaa hakuna kukubali basi. Yani kama ni hivyo, yani taswira anaoitoa ni kama kitu cha mchezo mchezo tu. Kuna watu huku wasema yafaa, wengine, na kumbe azungumza ulama ambao wamezungumza hukumu hili jambo. Hapa asema Sheikh Tuwaijiri juu ya akili hii, fahadha al-aqlu يقتضي من أربابه أن يتملقوا لسائر أصناف الناس بألسنتهم. Akili hii yawapelekea wenye akili hii kujipendekeza kwa watu aina mbalimbali kwa ndimi zao. Wayuhsinu suluka ma'a salihi wat-talihi, ukawaona ni wema wakiwa na wema na waovu. وهذا العقل هو الغالب على أكثر الناس في زماننا عامتهم وخاصتهم. Na hii akili hii ndiyo akili ya watu wengi sana katika zama zetu, watu wa kawaida na walio na elimu. Wama aktharahu fil muntasibina ila alilmi, na akili hii ni nyingi iliyoje kwa wale wanaojinasibisha na ilmu. Fala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi wasfi ahli hadha al-aql, Ibn al-Qayyim asema yadhunnu arbabuhu annahum ala shay'in, wadhania hao wenye akili hii kuwa wako katika jambo. Ala innahum humul kadhibun. Hukmu ya Ibn al-Qayyim kwa Yusuf Abdu na mfano wake ni kuwa hawa ni waongo katika madai yao. Fa innahum yarawna al-aqla an yurdu an-nas ala tabaqatihim ويسالموهم ويستجلبوا مودتهم ومحبتهم، وهذا مع أنه لا سبيل إليه فهو إيثار للراحة والدعة على مؤنة الأذى في الله والموالاة فيه والمعاداة فيه. Ibn Qayyim asema hawa waona kwa akili zao kuwaridhisha watu wote kwa matabaka mbalimbali, wawe na usalama na wao, wavutie mahaba yao, wawapende watu. Na hili asema pamoja na kuwa haiwezekani, si unjipendekeza. Kuna wangapi ambao hata si salafiyun wamekuchukia? Wangapi? Wangapi ambao walikuwa na yeye walipomuona vile vituko anavyofanya kwamba aachana nayo jamaa. Fahuwa itharun lirahati wadda'ati ala mu'nati al-adha fillah. Mtu akifanya hivi ni kuwa amechagua raha na starehe juu ya mzigo wa nini? Wa kuudhiwa kwa ajili ya Allah. Kwa sababu ukiwakata ahlul bid'ah utaudhiwa, Sheikh, utaudhiwa kwa ajili ya Allah. Hili lijue tu. Walmuwalati fihi, na kupenda kwa ajili ya Allah, walmuadati fihi, na kuchukia kwa ajili ya Allah. Wa huwa wa in kana aslama ajila, pamoja na kuwa sasa hivi ataona amesalimika hapa duniani, fahuwa alhulku fil ajila, ni maangamivu kesho. Fa innahu ma dhaqa ta'ma al-iman man lam yuwali fillah, wallahi hajaonja utamu wa iman yule ambaye hatapenda kwa ajili ya Allah, wa yuadi fillah, na kuchukia kwa ajili ya Allah, na kufanya uadui kwa ajili ya Allah. Falaqlu kullu alaqli ma awsala ila ridha Allah wa rasulihi wallahu almuwaffiq. Kwa akili yote ile, akili ni mtu afuate kile kitakachomfikisha yeye katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Idha ulima hadha فأهل العقل المعايش لا يرون بمداهنة البدع والفسوق والعصيان بأسا. الشيخ التويجري asema ukishajua haya, watu wenye akili ya kimaisha maisha, akili ya kidunia dunia, hawaoni katika kujipendekeza kwa bid'a Na fiski na maasi haina neno. وكثير منهم لا يرون بمداهنة الكفار والمنافقين بأسا، bali wengi katika wao hawaoni kujipendekeza kwa makafiri na wanafiki ni kitu chochote, wao si kitu. Na huyu bwana ndio utamsikia mara nyingi sana akisema nini? Mimi nilikuwa nafikiria labda hotuba moja ameteleza ama mbili. Mara nyingi asema hawa wasiokuwa sisi wakifa wote tutapata taabu sisi, hatuwezi kuishi bila wao. Leo mmesikia moja kali sana. Wallahi mmeshangaa huyu jamaa anavyowadharau Waislamu huyu. Mnajaribu saa nyingine kupiga taswira, lau kama angeliishi wakati wa masahaba kisha akawa yazungumza hivi, angeambiwa nini? Wallahi ushawahi kupiga picha Yusuf Abdu atoa khutba masahaba wamekaa chini, kisha iwasema hivi, sisi tuvumbua nini? Waislamu hawajui kuvumbua chochote bwana. Masahaba huyu vipi? Unazungumza nini huyu? Kuna kisa nitawatolea, sikiza kisa. Kisha nafikiria nitakuja kuwaashia mkisikia. Sijakitengeneza vizuri huko. Nikakipa namba. Hicho kisa akitoa sema walitusifia kuna vijana wa Kiislamu wametengeza ndege, sema vijana wawili wa Kiarabu. Sijui wale Waarabu wanamfanya nini? Jamani tumeni hizo dirham bana. Jamaa huku yuwawaka kweli kweli. Tumeni bwana, saa nyingine yafaa vile kidogo. Hana mfano yeye isipokuwa wale ndugu zetu tu. Haya, wanatengeza ndege. Sijui kama ile tukio mlilisoma labda kwenye magazeti ama mlisikia kwenye mahabari, lakini anasema kisa kilitokea hicho. Ikawaje? Nilipofika siku ya kujaribiwa ile ndege, asema wakaja wale zuama na nini, zuama maraisi na nini, wakaja pale. Yaani kitu kilikuwa na maraisi na sisi hatukukiona hicho. Hakuna mtu alikiona, wewe tu. Ikawaje? Asema ile ndege watu wakaingizwa wakakaa, wakaambiwa sasa hili ni jaribio la ndege. Jaribio la ndege. Waliotengeza hii ndege ni vijana wawili wa Kiislamu, asema marais wa Kiislamu wote wakatoka na Waislamu wote wakatoka, akabakia mzee mmoja tu wa Kiyahudi. Sikiza maneno. Mzee mmoja wa Kiyahudi akakaa tena akafunga na seat belt. Mtu mzima ati wakaja akamuuliza, kwani wewe uogopi kufa wewe? Asema siogope. Kwa nini? Asema si nitengezwa na Waislamu. Si nitengezwa na Waislamu. Kama intengezwa na Waislamu haiwezi kuruka. Sio fahamu? Alafu yocheka. Maneno ya udhi. Wacheka. Maneno ya kuwadharau Waislamu namna hiyo. Shasema ati for your information, kisha fanyia hivi. Sisi ndio watu wa kwanza kutengeza ndege, lakini babu zetu. Wadharau Waislamu namna hiyo bwana. Na huu ni mfano mmoja tunawapa, ana mengi. Sasa hivi mtayasikia. Wacha mmalize ya maneno hapa kidogo tu. Qala, na sasa tuwaelekeza maneno kwa wale wasikilizaji. Wa ba'dhu ahli al-jahl al-murakkab. Ikiwa wewe ni katika hawa basi pole, usikubali. Ikiwa wewe ni mfuasi huko hutaki kusikia, wafanya inadi, wewe ni katika hao. Na baadhi ya watu wa ujinga, lakini murakkab wajua concentrated, yani ule ujinga juu ya ujinga, hajui lakini ajifanye yajua. Wafanyaje shekhe? Asema wa ba'dhu ahli al-jahl al-murakkab minhum yunkiruna ala man yahjuru ahla al-bid'i wal-fusuq wal-'isyan wa yakfahiru fi wujuhihim. Na baadhi ya wajinga walio na ujinga lakini hawajui kama wao ni wajinga, wajiona wajua, utaona wafanya inkar kwa wale wanaowagura watu wa bid'a na watu wa fiski na maasi na kuwakunjia uso. Si yeye warejelea kila saa, wamkunjia mwenzako uso. Hakwambia Sheikh Tuwaijiri wa baadhi ahli al-jahl al-murakkab, sio kawa katika hao. Ama maneno ya Sheikh Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala. Huyu bwana Yusuf Abdi bado tumzungumzia nani? Ni mtu hana shukrani na neema Allah subhanahu wa ta'ala alizompa.
Na ni kitu kibaya sana ukasimama katika khutba ya Jumaa na kuelekeza watu katika kudharau neema za Allah alizowapa. Hebu nipe audio namba 6.
Waislamu watu wamejipanga, watu waishi mpaka nilijiambia nafsi yangu, ukisoma ile Qur'an Mwenyezi Mungu asema fala yaghurrannaka wala yaghurrannaka alhayatu ad-dunya fala yaghurrannaka, usighurike na maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni yale. Hii kaburi ndogo hapa, hizi nikatunkufa kusubiri kuzikwa tu. Hapa si maisha hapa. Utaghurika na nini hapa? Watu wana maisha. Ndio Mungu hutahadharisha watu usighurike na yale maisha, sababu waishi yale maisha. Si tunkufa tughurike na nini?
Sema hapa tunapoishi sisi, hapa hiyo wasifu wa Amerika, na nataka muelewe kwenda Houston. Houston iko mahali kule, sijui angepelekwa kule north kule. Jua kama kusema huyo ampelekwa Majengo, hakupelekwa Nyali kule kwingine. Sio mafahamu unazungumza nini? Ha? Ufatah uyunu ushafadik. Kafungua macho kwa una jogoo, kila kitu kama jogoo. Tutapumua hapa Mombasa jamani? Hatuna raha. Amerika kuna hivi, hakadha allamatni Amerika, sijui hadha nitaallamtu fi Amerika, khutba sijui ngapi asifu wa Marekani tu. Sasa katika hali ya kuwasifu akasema sisi tuna maisha hapa. Hata ile aya pia haiwezi kutabikishwa kwa mfano kwa watu wa hapa, sio mfano fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Alikuwa yataka hiyo aya, ameitafuta hivi, wacha twende tukombe, tuisema Kiswahili, akaitia Kiswahili twende mbele. Lakini Allah amemfedhesha. Kwani niwaulize, hii aya ilivyoshuka masahaba walikuwa matajiri? Ni mwajua hali walioishi masahaba? Si mtume wetu sallallahu alaihi wasallam haipiti siku mbili isipokuwa atalala na njaa, lakini ateremshwa aya fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya. Si masahaba walikuwa ashabu sufa na wapi? Hawakuwa. Kwa hivyo hii aya imeshuka kwa ajili ya matajiri peke yake, maskini hawana neema. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wallahi hatuko kaburini sisi. Sisi leo tuishi kwenye neema. Sasa hivi tunavyozungumza kuna nchi za mwagika barafu, watamani lau kama watalipata ile joto sisi tunalo, hawalipati. Na baridi yetu nini? Baridi yetu sahali, alhamdulillah. Twala, twashiba, tuna amani, alhamdulillah. Mwataka nini? Kuna watu leo vita, watamani, mtu atamani ale mkate akiwa yuko salama, atamani lau kama atakula mkate, hawezi kuula kwa ile hofu aliyokuwa nayo. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, washukuru kile Allah alichokupa, Allah atakuzidishia. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, usikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka hadithi ya Mtume sallam, qaida, ishi nayo maisha yako, hutakuwa hivi. Huu ni ushamba huu. Wewe enda mahali ukirudi hapa basi watu waishi nini hapa? Hapa tuishi nini? Maisha haya haya sio nini? Na mbona huondoki? Uko humo humo tu. Wafanya nini huku kwenye kaburi? Si uende ukaishi kwenye ardhi huko juu ya ardhi. Watu wako kaburini huko wasema hivyo. Undhuru ila man huwa asfala minkum. Katika hii dunia jicho lako litizame walioko chini yako. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, usitizame walio juu. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, hutodharau neema za Allah ukiangalia walioko chini yako. Shida yako wewe sijui wawaelekeza watu vipi. Ikiwa wewe wasimama usiwaelekeza watu katika kumshukuru Allah kwa neema alizowapa, wewe waambia watu nyinyi mwaishi maisha gani? Hata ile aya pia haingiani kwenu. Nyinyi mwaishi maisha gani? Hata ile aya ile haingii kwenu. Jamaa wapenda dunia hawa. Halafu kuna neema kubwa kama neema ya Uislamu jamani.
Si Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fi. Akamwelekeza asiwatizame kufar na neema Allah alizowapa. Ile ni fitna Allah amewapa na mtihani, na ndio maangamivu kwao. Usiwatizame wala wasikughuri wale. Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Kwa mtu yoyote hiyo, hata wewe na mimi pia, afya umepewa na nini, usije ukajisahau ukasahau kuwa kuna kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio wengi katika watu wanapoishi, na ndio yule khatibu kila kitoka msikitini, siku hizi kuna yale magari wayatengeza, ingawa si sawa kufanya ile shiar kama ya manasara, lakini kuna magari yale ya kubeba maiti yale watu wamejitolea. Khatibu kila akitoka nje ya msikiti aona gari la muelekea khatibu. Hani bwana, vipi bwana, kila siku ile gari mwelekea hapa mbele bwana, ukitoka wewe badala kwenda kula ufikiria kufa. Si ndio? Akthiru dhikra hadhi min ladhati akhi, si ndio hivyo Mtume salama alituambia. Alafu kumbuka aya, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Usiishi na hasad bwana. Allah ndiye aliyegawa kwa hikma kubwa sana. Lakini hii ndiyo hali ya huyu bwana Yusuf Abdu. Mtaka kumjua katika tabia zake ni hizi. Haoni kuwa hapa anapoishi aishi kwenye neema. Yeye aona hapa yuko katika dhiki kubwa kabisa. Na ana tabia ya kudharau sana Waislamu, haswa akizungumza hizi nchi zilizoendelea za kufaru. Nipe audio namba 7 tafadhali.
Nikisema amani nasema amani bimaana alkalima. Amani, utulivu wa mwanadamu kwenye maisha yake. Usiniletee falsafa, lakini amani muhimu shekhe ni ya takwa. Mimi siko huko. Alhamdulillah, wenye takwa tuko wengi, tuko Yaman twasota. Wenye takwa tuko wengi Lebanon twasota, tuko Iraq wenye takwa twasota, tuko sehemu nyingi, tuko Syria wenye imani ya la ilaha illa Allah twasota, kwa sababu ule utulivu uliokusudia Mungu wa nafsi yako si wa dunia peke yake, wa dunia na akhera. Wale waliomwamini Mungu wasiomshirikisha Mungu, ulaika lahumul amn dakhili. Hadha sahihi.
Msikia kwa wengi wenye uchamungu Yemen kule wasota. Wapi kuna amani? Amerika. Mimi niliposikia maneno haya yake nikaingia kwenye internet katafuta kukoje kule Amerika. Ha. Yaani ukiangalia ihsaiyati ya wanawake wanaonajisiwa ni wengi kweli kweli kwa mwezi. Ukiangalia dhulma inayofanywa dhidi ya watu weusi ndani ya Amerika haisemeki wazi wazi. Ukija ukiangalia watu wangapi hufa katika kila jisali moja kwa kuuawa haisemeki. Magenge yaliyoko kule ya kuiba kwa mabavu na nini, zile magangster wale, hayasemeki. Sasa jamani, wewe ukienda kule kwani watu watakupeleka pale pabaya? Hata ukija Mombasa hapa hatukupeleki Kisauni. Tutakupeleka baharini, tutakupeleka Fort Jesus pale kidogo kaangalie. Na tukiona wale jamaa waja wale wakali kwanza, sio wakali kwanza, tukutia ndani ya gari, sema hakuna kitu hapa, salama tu. Sasa wewe ulifanyiwa hivyo, hatuweka gari lako kioo hakiibiwi. Hata hapa Ghufedi nje pia ukiweka gari lako hapa nje hauibiwi, keka hapo utatoka salama. Ndio nini sasa hiyo yaweza kukupelekea wewe ukadharau Waislamu, ukaambiwa tena usiniletee falsafa hapa, sijui alladhina amanu, hii falsafa. Allahu almusta'an. Lakini nyi wenyewe mmemsikia kwa maneno yake, hivi ndivyo anavyozungumza. Ndio maana nikawauliza, huyu angelikuwa yotoa khutba na masahaba wasikiliza akazungumza maneno haya, atahukumiwa vipi? Mimi sina jawabu, utajibu mwenyewe. Nipe audio inayofuata Ya nambari 8, msikilize Sheikh Al-Fauzan asema nini. Nitafanya tarjama kidogo tu. Ataulizwa swali Sheikh Al-Fauzan, sikiliza jawabu lake.
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. وهذا السائل يقول: من قال إن الكفار أفضل من المسلمين،
من قال
من قال إن الكفار أفضل من المسلمين من ناحية التربية والتنظيم والتخطيط، وقام بازدراء المسلمين وانتقاصهم من غير حب للكفار، فما حكمه؟
ما يقول أنهم أفضل من المسلمين إلا وهو يحبهم، ما يقول أن الكفار أفضل من المسلمين إلا وهو يحبهم ويشيد بهم ويعجب بهم، يخشى عليهم من الردة. نعم، قد يكون المسلمين قصروا في بعض الأمور، وهذا واقع، إن المسلمين قصروا في الأمور التي يجب عليهم أن يهتموا بها، هذا شيء واقع ما نجحده. وأن الكفار سبقوا إلى الصناعات وإلى الاختراعات وإلى تنظيم أمور دنياهم، ما في شك إنهم برزوا في هذه الأمور، لكن لا يقتضي هذا أنهم أفضل من المسلمين أبدا. المسلمون أفضل من الكفار مهما كان عند المسلمين من نقص، فإن عندهم الإسلام وأولئك عندهم الكفر، فالمسلمون أفضل من الكفار على كل حال. نعم.
Nasema hii fatwa Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, aulizwa kuhusu yule ambaye awaboresha kufar juu ya Uislamu katika mambo ya maendeleo na mipangilio bila ya kuwapenda. Akasema katika maana ya maneno yake kuwa haiwezekani kuwa awasifu kisha hawapendi, mpaka akasema yukhsha alayhi bimadha arridda, aogopewa mtu kama asije akaritadi, wal billah. Na huyu bwana kuna maneno sasa hivi, kwa sababu ya wakati nitapeleka haraka yasikilizwe, wallahi hatari sana, azungumza maneno ya hatari, yani mpaka waweza kujiuliza huyu jamaa nani? Lakini huyu bado tujiuliza nani Yusuf Abdi. Msikizeni, hebu nipe audio namba 9 akiwa afanya istiza na sunna.
Hivi inavyofanywa sivyo, fanyeni vile mnavyoona nyinyi ifaavyo mfanye, lakini nyinyi ni mahodari tu wa kuangalia pale mambo yanapofanywa muanze kukosoa. Kwanza venue haramu, kwa sababu ilikuwa ni israfu nyingi. Pili, wazungumzaji walikuwa ni wanaume, haramu. Tatu, ilikuwa kuna anashidi ndani, haramu. Nne, yani hawana wao muda wa kusema tutaweka X kwenye hili lote, twawalika sisi wiki ijao tuna yetu, njoni muone ile ya Mtume Muhammad, msitandikie makaranda na minazi na mchanga, maanake ninyi ndio mwenyeelewa dini vizuri sana.
Msikie vizuri. Huyu bwana alikuwa atoa muhadhara. Hii mimi imenishtua kweli. Alikuwa atoa muhadhara mbele ya kina mama na hakuna hijab. Ndio muhadhara huko kwenye YouTube pia. Alafu mimi nashindwa na yule cameraman yule. Cameraman hakutosheka yeye kumvuta yule muhadhara, aigeuze ile kamera kwa wale akina mama, na hawakuvaa wengine niqab. Kwa hivyo wavutwa wale wanawake. Kama wewe ulimpeleka mke wako, shauri yako, tushamuona. Utafanyaje sasa? Si ndio iko pale? Samahani, ndio ilivyo. Si kwa kutaka, lakini wewe waangalia, wataka kumjibu huyu bwana, mara wenye imegeuzwa akina mama wale wavutwa. Kuna faida gani? Kuna faida gani katika hili? Sasa sisi ilikuwa hatujui hata kama muhadhara ufanywe. Wallahi ukweli hatusijui kama Sheikh Abashi walikuwa wajua. Lakini yeye akasema hawa wapinga, sijui mpingwa lini, lakini kinasema hawa wapinga. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batili. Yeye ataka huruma ya wale wasikilizaji, asema kazi yao wao kupinga tu, hatujajua kama mafanya balaa hizo, sasa hii ndio tutapinga kwa sababu tushajua. Kisha akasema watasema hivi, venue haram kwa sababu imefanywa sijui na mapesa mingi, yani ile holi ni haramu kukodisha. Nani alisema maneno haya? Twajuaje mumpewa bure ile sehemu ama mlipishwa ama nani atasema tu haramu? Tatu sijui mbili, akaweka vile vitu alivyoviweka haramu. Kisha akasema fanyeni yenu, hii pigeni X, kisha nyinyi mfanye yenu. Mwanzo nataka nimwambie kitu, si lazima watu watangaze ujue wafanya.
Alhamdulillah, salafiyin kuna durus miaka zaendelea za akina mama, miaka pale Masjid Yusuf Polytechnic pale, miaka akina mama pale wamekuja, wengine wanaanza qaida, washahifadhi juzuu 5, juzuu 10, wenye zaidi ya hapo. Hakuna hata siku moja mtu asema vuta video sifanye nini, na kuna pazia na wasoma akina mama wale mnaoona wapika wale, kuna akina mama wapika kule, njoo wewe ukose qaida, wewe utafanya nini? Utakosolewa na mtu mzima, nyanya atakukosoa wewe. Wasoma kila wiki siku 4. Alhamdulillah wal fadl lillah wahdahu la sharika, wala si kwa uwerevu wao, fadhila yote yarudi kwa Allah subhanahu. Alhamdulillah, hii ni neema. Wewe mwenyewe katika muhadhara wasema tu yatakaifanywe fanywe kila mara, kumbe ni mara moja kwa mwaka. Kelele kelele kwa kitu cha mara moja, si mara mbili kwa mwaka bwana, mpaka mkodishe maholi na nini na maua na mimi hanjama na nini, kisha mkiingia mtushambulie. Sijui kama waweza kuweka sehemu ya mwisho peke yake. Abdul Malik, sikilizeni makini hapa mwisho atasema nini. Naomba mtatusubiria.
Hivi inavyofanywa sivyo, fanyeni vile mnavyoona nyinyi ifaavyo mfanye, lakini nyinyi ni muhodari tu wa kuangalia pale mambo yanapofanywa muanze kukosoa. Kwanza venue haramu, kwa sababu ilikuwa ni israfu nyingi. Pili, wazungumzaji walikuwa ni wanaume, haramu. Tatu, ilikuwa kuna anashidi ndani, haramu. Nne, yani hawana wao muda wa kusema tutaweka X kwenye hili lote, twawalika sisi wiki ijayo tuna yetu, njoni muone ile ya Mtume Muhammad, mtutandikie makaranda na minazi na mchanga, manake nyinyi ndio mwenyeelewa dini vizuri sana.
Yetu ya nani? Fanyeni yenu ya nani? Ya Mtume Muhammad. Unsikia? Wallahi hili ndio liliniogopesha katika kila alichokizungumza. Yaani huyu afanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala in sa'altahum la yaqulunna inma kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hii ni katika ridda wal iyadhu billah. Wewe huogopi shekhe? Yani uzungumza usijue jamaa labda zimfyetuka kichwani ile chuki ulionao dhidi ya masalafi mpaka wafanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu nyinyi wasikilizaji msijifanye mna ghera mpaka mtume wenu afanywe istihzaa, munkaa tu nyinyi. Shekhe shekhe shekhe, mtu afanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghera yenu iko wapi nyinyi Waislamu? Kesho ataitwa msikiti mwingine atoe hutuba pale, karibu bana shekhe, karibu, afanye istihzaa na Mtume Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fanyeni yenu ya Mtume Muhammad kutandika tandika magaranda, sio yani Mtume Muhammad sallallahu ndo kazi yake kutandika magaranda, sio karanda nini hizo vitu vituko gani? Mkuona mtu wa kutajwa isipokuwa Mtume Muhammad sallam? Hakuna yote wa kutajwa Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hawa mahizbi mteteni. Kuna wengine akinunuliwa tu mashini ya kutengeneza juisi ya miwa atafanya mihadhara, ajifanya atetea kwa ajili ya mashini ya miwa, amuuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wengine wako hivyo. Wala haula wala quwwata illa billah. Wallahi mambo ya ajabu sana. Hao walioko naye hao hawamwambii kuwa hii si istihzai, hawamwambii hao. Hili lakini hili limefika mbali sana. Afanye istihzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanyeni yenu ya Mtume Muhammad, tena ya Mtume Muhammad yule bila sallallahu alaihi wasallam, sio? Yani sisi ndio tufanye yetu, alhamdulillah, lakini tushukuru pia tunasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema, alhamdulillah. Lakini kwako sasa unaifanya istihzaa bado. Sikiliza hii nyingine, namalizia.
Haya haya nisema kwamba Mungu ametupa na petroli, kuchimba hatujui. Sio kuchimba hatujui, tulijua kuna petroli. Hata wale waliokuja kutuambia kuna petroli hapa si sisi. Wewe huwezi kukaa na tende zako kule mwituni na ngamia shoka jua ndani ya ardhi kuna petroli. Kuna watu wasomi waligundua kuna petroli hapa.
Ni mali hiyo, dhahabu nyeusi. Kisha mkawa mkuitoa hamwezi, mkaja mkatolewa, mkawekewa na bei. Hii petroli hii haiuziki ila kwa dola. Mkishafanywa hivyo mtapelekwa tu vile wanavyotaka wao. Nendeni kulia mtakwenda, nendeni kushoto mtakwenda. Itabaki sisi tununue silaha kwao, tupigane sisi kwa sisi tu. Damu za mwagika Iraqi, damu za mwagika Filastini, damu za mwagika Syria. Wakati wa kupigwa adui, kukaa msikitini tukiomba dua, Allahumma dammirhum, amen. Maadui huwaponda kwa dua, sisi Waislamu kwa sisi kwa sisi hupondana kwa silaha. Sio kama mnielewa? Twenda kwao kununua silaha zao, manake vita vinavyoendelea katika dola zote huku kwetu, silaha zinazotumika si zetu, nzao. Lakini ikifika sasa vita baina sisi na wao, sisi tunaenda msikitini tu kwa dua tu, na hakuna lolote mpaka leo. Na alhamdulillah Mungu hakukubali hizo dua pia. Maanake Mungu angekubali hizo dua pia tungekuwa tushakufa sisi. Maanake dua sisi tukiomba huomba kwa ubaya mno. Mungu amalize wote, Wamarekani wote na wanaowasaidia na wa Canada na Wajerumani na watoto wao mayatima, wake zao wajane, asibaki hata mmoja. Uktulhum badada wala tubqi. Haya, Mungu akubali dua, wafe wote. Tutapanda magari yapi sisi? Tutapanda magari yapi?
Sasa na hiyo ni istihza na dua. Yani sisi tukitaka kuwaponda maadui tuingie msikitini, Allahumma damirum, amin. Alafu wale wafuasi maskini hawajui, juhala, wacheka ha ha. Wakati Mtume sana asema dua huwa al-ibada, hii dua ni ibada, dua ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwani si Nuh alayhi salatu wassalam aliyesema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Si dua ya Nuh alayhi salatu wassalam. Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr akaomba dua mpaka Abu Bakar kafa ya Rasulullah, Allah ashaitikia dua yako, anyanyua mikono aomba na Allah akamnusuru. Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ghazwatul Ahzab akamuomba Allah akamnusuru, akateremsha wanajeshi katika malaika na ikawa ni sababu ya kunusuriwa Waislamu. Leo tufanyiwe istihza sisi mpaka katika dua, ikiwa hatuna uwezo tumuomba Allah atunusuru. Ama si Allah alitufundisha sisi katika sura al-Baqara kusema anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Hasi maneno ya Allah. Na mwisho atakwambia nini? Alhamdulillah, pia zile dua zikubaliwe, maana zingekubaliwa sisi tuomba vibaya, na wakifa hao wote hawa, kisha sisi pia tutakufa. Wewe wafa sana wewe. No. Yani wewe huwezi kuishi bila makafiri, wewe utakufa tu wewe. Sio? Hili neno alipenda sana, wakifa sisi pia tutakufa. Wao ndo tutengezea ndege, tutakuwa tusafiri tena na ndege sasa. Tutarudi kwenye majahazi, si wewe ndo wayajulia. Na turudi huko huko, utapata biashara utaki. Wallahi bado sijamaliza na wakati umesonga. Allahu musta'anu alayhi tuklan. Ikiwa kuna mtu aona nimetumia maneno makali, wallahi nimejizuia sana, nimejizuia sana. Lakini ikifikia hali afanywe istihza mtume wetu, alafu sisi tusiwe wakali dhidi ya hilo, wallahi diatha itakuwa ni diatha dinia, udayuth wa kidini, na hilo jambo hatuwezi kulikubali. Mahizbi, mshikeni vizuri, msimpe rungu, ataumiza watu. Wallahi huyu mtu huyu ni mtihani kwa umma watu wa Mombasa, mtihani mkubwa sana. Ikiwa watu hawaoni, wamjue ni mtu wa aina gani. Na sisi bado hatujazungumza chochote kikubwa sana, bado kuna mengi mtakuja kuyasikia inshallah. Kesho tutakutana tena inshallah taala, na kila tunalizungumza biidhnillah tutaweka sauti yake, mumsikie mwenyewe, ye mwenyewe wasema. Isije kesho mtu akaja akasema kuwa amesingiziwa jambo. Yeye mwenyewe wazungumza, afanya dharau na Mtume sallam, afanya dharau na watu wa sunna.
Na kama nilivyotajia katika hii listi hapa ya leo, mimi sijamaliza. Sema kweli, mbakia nafikiri mbili filamu moja. Moja. Mbakia moja, lakini wakati umesonga sana. Kwa hivyo tutasimamia hapa insha Allah taala. Leo tumemzungumzia Nani Yussuf Abdi, tumemfahamu nani. Kesho insha Allah maudhui itakuwa ni hatari ya bid'a, sababu huyu bwana yuwajaribu kuwafanya watu waone bid'a ni kitu kidogo, sio? Mpaka akasema hatukufahamu sisi maneno ya salaf, hatukuyafahamu sisi maneno ya salaf waliposema albid'atu ahabbu ila iblis min alma'siyah. Hatukuelewa. Tutaona kesho kama tumeelewa ama wewe umeelewa. Wewe basi wajishughulisha na elimu. Wallahi msema wenyewe usichuneneshe bwana, watusemeshe tu bure, lakini tutakuwekea wazi, utajua kama tulikuwa tuelewa ama tuelewe tunachokizungumza. Kwa kesho tutazungumzia kuhusu hatari ya bid'a na huyu bwana anavyozifanya bid'a kwa kitu kidogo. Msijali, najua muongojea pale tofauti yetu kwenye maulidi na yatima, hiyo ni siku yake kando. Ni ipi tofauti yetu sisi na masufi? Kisha awatetee, tutamwona kama ataweza kuwatetea. Hawasafishiki wale. Tataja mambo hapo kwenye vitabu vyao, pia wao hatutawadhulumu, hakuna mtu atadhulumiwa hapa biidhnillah. Hata masufi pia tukizungumza tutataja katika vitabu vyao moja baada ya jingine, na ni mengi, sijui kama tutaweza kuyamaliza kwa siku moja, lakini nitajaribu nifupishe fupishe. Sasa pengine yeye hajui, pengine tumchukulie husnu dhanni, hajui kuwa tofauti ya masufi na watu wa sunna nini. Yaona maulidi na itimu pamoja na haya si madogo, yaona ni haya mawili, ama yofanya kusudi, akiongeza ongeza kunuti alfajiri, mjanja mjanja, tumia ujanja ujanja vile. Ngoja wewe tutakuachua biidhnillah. Nitasimama hapa wakati umesonga. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.